Petit Man. Unajua huyu sio petit, huyu ni petite. Petite maana yake ni kama kitu fulani kidogo chenye akili kubwa. Petit Man.
Bwana mambo vipi?
Poa mzima?
Kama kawaida mwana.
Bwana, leo zamu yako sasa.
Eh bwana, hongera sana kwanza, mtu mbaya nakukubali sana. Unaongea lugha fulani ni French ile.
French.
Eh bwana, noma sana.
Shukrani sana.
Unafanya vizuri sana.
Asante sana.
Ya, tuendelee.
Bwana, umetumia takriban wiki nzima kubadilisha rangi kwa vijana mashabiki wa Young Africans. So far umejisikiaje kuparticipate I think kwa 100% zote this time kwenye Pacome Day na klabu yako ya Young Africans?
Nilifikiria ili swala nikampigia ni engineer, nikamwambia ni engineer, mimi naweza nikafanya kwa mashabiki ambao hawatakuwa na pesa za kuweka bleach, labda mimi nitajitolea, mimi nitaweka bleach mashabiki kwa kuisupport yani timu yangu. Tukaanza siku ya mazoezi, kwanza nilianza na baadhi ya wachezaji, na hapo nikaja nikamweka Ali Kamwe na nikaweka na mashabiki wengine baadhi, na jana tulikuwa tuko Mbezi, nimeweka watu wengi sana pale bleach, na leo tangu asubuhi tuko hapa tushaweka watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nimejitolea ni kufanya ni kitu yani kwa ajili ya klabu yangu. Mimi naipenda sana Yanga na naisupport Yanga, na mimi ni mwanachama ya Yanga na ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo lazima nifanye kitu ni kidogo ambacho nilichobarikiwa kwa kuonesha upendo na uzalendo ni kwenye timu yangu.
Wewe ni shabiki, wewe ni mwanachama wa Young Africans. Siku 6 nyuma uliposti post yako ukimuonesha ukiwa na Dickson Job pamoja na mwanao. Baada ya Dickson Job kuona ile post, ameitikia wito na kugawa jezi ku appreciate ule upendo wa binti yako kumchagua Dickson Job kama kipenzi chake miongoni mwa wachezaji wote. Ina maana gani kwako?
Ni kwanza mimi ujue nisikutarajia hata kama yeye kama namjua Job.
Kabisa yani.
Yani sikutegemea, yani nilimuuliza na ndio maana nimwambia usinitajie wa zamani, yani kwa sababu kuna wa zamani alikuwa anamjua. Nikamwambia usinitajie wa zamani.
Ungemkimbilia jini.
Nitajie aliyekuwepo sasa hivi. Ndio nikashtuka amemtaja Job. Umeona, mimi nikaona kwa sababu ni watoto wanaangalia ni mpira sana, wanaona misemo mingi ya watu wanavyosema, labda sometimes wanasikia maongezi ya watu. Nikaiposti lakini nikaichukua ni kawaida. Nilifurahi ni Job alivyonicheki na management yake, kaniambia bwana tuna zawadi ya mtoto kidogo tunamletea. Umeona? Nimefurahi kama ni vile ka appreciate yani, kwa hiyo nimejisikia ni furaha, hata ni mtoto mwenyewe amejisikia ni furaha sana. Kwa hiyo mtoto huwezi kumwambia chochote. Yani kama hapa amenipigia kaniambia baba nataka nimwangalie Dickson Job anavyocheza.
Bwana, so far unadhani mmefanikiwa kwa kiasi gani Pacome Day? Leo ndo siku maalum kabisa iliyokuwa inasubiriwa na Watanzania na mashabiki kwa ujumla.
Tumefanikiwa ni kwa sababu mimi mwenyewe hata mara kwanza nilivyoomba ombi la kuweka watu bleach free sikutegemea kwamba yani itabasti yani kiasi hichi. Umeona kwamba ni stock yangu niliyokuwa nimeweka nimeandaa nilikata, kwa hiyo nikabidi niongeze nyingine. Kwa hiyo nimeona kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa watu, na ndio maana mpaka ni stock yani imeisha ambayo nilipanga na nimeongeza ni nyingine, umeona?
Zigolisha.
Na watu wanazidi tu kuja kumiminika ni kuweka, si unajua ni. Kwa hiyo mimi naona imeenda sana, imefanya vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu ni uwanjani hapo, timu tunayo, tuna wachezaji wazuri, timu yetu iko yani iko ni fit sana na wachezaji wetu wazoefu sana. Kwa hiyo na wenyewe nadhani wakiona kwamba uwanja una asilimia watu wengi wana bleach, umeona, ili lazima wenyewe iwachanganye na iwatie nguvu zaidi ya kuonesha kwamba mashabiki wametuonesha love, kwa na sisi tunatakiwa tuoneshe nguvu zetu zote hapa kwa kulipambania ili pambano.
Petit Man kinyozi hajinyoi, siku zote tunafahamu hilo. Tunaenda kubadilisha rangi.
Unajua mimi yani kama nilivyoongea ni muda wote, mimi ni mwandazi. Mwandazi lazima awe ni mtu wa mwisho. So umeona? Kwa hiyo mimi naandaa chakula kwanza, afu mimi mwenyewe mimi nitakula baadaye.
Baada ya watu kushiba.
Kwa hiyo yani watu ni wakae tu mkawakula. Yani sio kama wasema labda ni bleach. Unajua bleach ni sio lazima niweke ni kichwani chote au nini. Kuna wengine sio umeona wameweka ni sehemu ndogo tu. Kwa hiyo support ipo. Hata yenyewe niliyofanya ni makubwa ni zaidi yani kuliko hata mimi kuweka bleach.
Aliyoyafanya ni makubwa sana zaidi ya yeye mwenyewe kuweka bleach. Ungependa labda kufahamu mtazamaji wa Manara TV, nani hasa alijitolea kufanya zoezi kubwa lililochukua takriban wiki nzima? Si mwingine bali ni Petit Man. Baada ya kuonana na uongozi na rais wa Young Africans, alipata ruksa rasmi kabisa ya kuwasaidia mashabiki wa Young Africans ambao hawakuwa na uwezo moja kwa moja wa kutoa pesa. Maana unafahamu bwana, bleach ina gharimu kuanzia 20,000, 30,000 na kuendelea, na si kila Mtanzania Si kila mwana Yanga, lakini Petit Mane ameweza kufanya hivyo. Shout out kwako sana. Ni matumaini yangu kwamba mashabiki watakuwa wanajivunia sana kwa hiki ambacho umekifanya, na kilichobakia sasa it's all about kukamilisha ule Upakome Day ambao umeanza kuanzia wiki iliyopita mpaka leo tamati yake. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Shukran sana.